Ukimwambia Mungu, nina haja nawe jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Yamori boka sayati selichot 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 shekiri bokasando hadoshi hodesha hashamai veheselikoti ribokoshimi nana mosia shekirabonda sheha bokasema shirimama mokose hodesh haramahim meha masika selihoti halarabose kia mashanda raboka yomemim nomira makaya sirabo. Forgive us, O God. Arebokia bashanta makasatokorobokai garabobobo serimanda kasete kiraboboka. Katika jina la Yesu Kristo, kushinda. Katika yeye kuna kutawala, katika yeye kuna uwezo na nguvu. Yeye makoseteri raboka sayati. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, umenipa kuyajua maneno yako. Nipe hekima na maarifa, niongezee elimu, kwa sababu wewe ni Mungu niliyekukimbilia ili nisiaibike. Asante kwa kunichagua na kuwa mtoto wako mwenyewe. Adui hata niweza. Ni mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Amen. Tumpe Yesu makofi tunapokaa. Mwana kondoo ameshinda. Geukia jirani yako mwambie shalom. Haleluya. Sema amen, amen. Ni jioni nyingine nzuri, naita jioni ya watawala. Mwangalie jirani, mwambie watawala waliopewa mamlaka na hakuna cha kuwatesa. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya, haleluya. Mupo hapa ndani? Amen, amen. Nakumbuka nilipoanza siku ya kwanza nilisema huu ni mwezi wa Elul. Ni mwezi wa mwisho wa mwaka wa Kiyahudi unaowapelekea Waisraeli kuingia kwenye mwaka mpya kwenye tarehe za 23 na 24. Mwezi kama huu kwa Wayahudi nilisema kwamba ni mwezi wao wa toba. Ni mwezi wao wa kumtafuta Mungu na nguvu zake. Ni mwezi ambao Waisraeli wanatoka jangwani. Ni kipindi ambacho tayari Joshua amekabidhiwa mkutano, naye ameambiwa waingize wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni kipindi cha muhimu sana chenye lazima ya kila mtu kuutafuta uso wa Mungu. Kwa Wayahudi wengine duniani hufanya maombi ya kufunga siku nyingi katika kipindi hiki cha mwezi mzima. Wanafunga na wanalia na kuomboleza, kuambia Mungu, usije ukatuacha, tunaingia katika nchi ile ya ahadi, maadui zetu wasije wakainuka kinyume na sisi. Tupe kushinda tunapokwenda, tupe kutawala katika ile nchi uliotuahidia. Naye Mungu anasikia maombi yao kwenye kipindi hichi. Ni kipindi kizuri sana kwa mtu yoyote atakayejiingiza kwenye hilo eneo la Elul, ambaye Mungu husikia na kujibu maombi. Sema amen, amen. Nikasema kipindi hichi ndicho kipindi muhimu sana ambacho hata Yesu alishawahi kuhubiri kwenye kipindi hichi akisema maneno haya, samehe utasamehewa. Haleluya. Ni kipindi cha ajabu sana. Yesu alikuwa akipeleka jumbe zake zikiwa katika nyakati za kati zilizoandikwa kwenye Biblia.
Kwa kila tukio lolote lililokuwa analifanya linafanyika kwa mujibu wa maandiko matakatifu yakienda na nyakati na majira yaliyoandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alishawahi kuonyesha ule uwezo wote wa Mungu katika kusamehe. Nilionyesha hilo juzi. Alionyesha uwezo wote wa Mungu katika kusamehe. Na katika lile eneo la kusamehe alionyesha uwezo wake wote katika kumnyanyua aliye chini, kumnyanyua aliyepooza. Sema amen, amen. Katika kipindi hicho alionyesha uwezo wote ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwake, kila kitu ni chepesi. Tunaelewana watu wa Mungu? Na mimi natamani tuone hii ni wiki yetu, na kila kisichowezekana kitawezekana. Kila maombi ya lazima kujibiwa. Kila hitaji lazima tulipokee. Katika wale wanaohitaji toba watapata msamaha wao. Katika wale wanaotaka uponyaji wa mwili watapokea uponyaji wa mwili. Maana ni kipindi cha Mungu kufanya utakaso kabla kuingia kipindi cha wakati wa mwaka mpya. Wakati wa mwaka mpya nilisema kwa Wayahudi wanasherekea, ilikuwa ni wakati Mungu alipoanza uumbaji. Sijajua hiyo kalenda waliipataje, lakini wanaamini wakati Mungu anasema na iwe, ikawa. Ilikuwa ni kipindi cha mwanzo wa kalenda ya Kiebrania. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanzo ulianza hapo, na mwaka ulianza hapo, na majira yalianzia hapo. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipindi hicho. Kabla tujafika hapo kwenye mwanzo wa mwaka, hapa njiani anasema Yesu mwenyewe, angalia usije ukaingia na mtu umshika moyoni. Samehe. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu huko katika hiyo nchi kunahitaji aina ya nguvu nyingine kubwa zaidi ya kutawala. Haleluya. Huwezi uingia kwenye ule uwezo wa kutawala na mioyo ina vinyongo na mioyo haijatakaswa. Umewashikilia watu alafu unataka kutawala, utaumia we mwenyewe badala wewe kwenda kutawala. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Anaposema tusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea, anataka uingie kwenye ushindi. Sema amen, amen. Anataka uingie kwenye supernatural power ya kuwafanya adui zako wasiwe na nguvu mbele yako. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Geukia jirani yako mwambie hata na wewe nimekusamehe bure tu. Mwambie hata makosa yako siyakumbuki. Jaribu kupractice kumwambia mtu nimekusamehe hata kama mjakosana. Mwambie you know I forgive you. Mwambie nakusamehe tu mpendwa. Haleluya. Shangilia basi kwa makofi mazuri, haleluya. Hilo eneo liliwahi kuwa vifungo kwa wengi wasioweza kusamehe. Anaposema utusamehe kama nasi tunavyowasamehe, ina maana ni sharti wewe uachie. Haleluya. Ili Mungu naye akuachilie. Sasa hilo ni eneo la muhimu, liko kwenye mwezi wa Elul. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwezi huo huo ndipo Mungu anaanza kuhukumu wale ambao tayari wako katika hiyo sehemu yako ya baraka, wakaingia huko wakashikilia baraka zako. Mimi nakusamehe wewe. Wakati huo Mungu anaenda kwa adui yako. Haleluya. Anaposema kisasi ni cha kwangu, usilipe kisasi, ipishe hasira, usiwe na hasira kifuani mwako. Ni mahali ambapo ukiachilia, Mungu anahamia kwa adui, anapeleka moto wake pale. Anawasha moto kwa upande wa maadui zako. Anaachilia mapigo kwa maadui zako. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Wakati anaachilia mapigo, huku upande wako unapata rehema. Wakati anaachilia mapigo upande wako huku unapata kuinuka tena.
Unaanza kuyatenda mambo ambayo hukuweza kuyatenda kabla. Piga kelele, sema amen, amen. Na ni kipindi kizuri ambacho kwa Wakristo wa Kiyahudi wanaamini kipindi hichi tukikimaliza tunaweza tukasikia parapanda. Tunaweza tukaisikia parapanda. Maana ni kipindi cha kutoka jangwani na kuvuka mto Jordan. Na Mungu akaisema ile siku ya kuvuka Jordan, mtaipiga baragumu kwa vizazi vyenu vyote, na ni amri ya milele. Kwa hiyo inaweza ikawa ni toba, ni nguvu ya Mungu inatupa kuvuka majaribu, kuvuka mto Jordan, kuvuka makwazo ili nikaingia kwenye nchi ya ahadi. Haleluya. Ni kipindi ambacho Joshua aliwafanyia tohara wote waliozaliwa jangwani, wakasafishwa wakawa safi kabla hawajavuka. Haleluya. Pigia makofi Bwana Yesu, haleluya. Ni kipindi cha kitofauti sana ambacho najua kwa neema Mungu ametupa wiki hii ili tuweze kujitoa kuwa sacrifice. Tujitoe kwa Mungu, tujitoe dhabihu, tumwambie Mungu tumiminie moyo wa rehema, tumiminie moyo wa msamaha, tumiminie moyo wa upendo, tumiminie moyo wa kukuabudu wewe katika kweli. Kwa sababu kinachofuata baada ya mwezi wa Elul ni mwezi wa Tisri, ambao ni mwezi wa mwaka mpya wa kuingia katika nchi ya ahadi. Sasa kwa Wayahudi tarumbeta ina maana kubwa. Ni baada ya usafi, haleluya. Ni baada ya ugumu na mateso na tabu, sasa ni starehe. Sasa ni kupumzishwa, sasa ni kutawala, sasa ni kumiliki. Hey. Jamani, ninawapeleka kwa Wayahudi kidogo. Ndio kwa jirani yako mwambie hata kama wewe ni Mfipa ni Myahudi pia. Mwambie unazo haki za Wayahudi. Si ni kweli? Lakini yule Mungu wa Wayahudi si ndio Mungu wetu? Na alisema nimekuzaa wewe ni mwanangu. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie nimezaliwa na Mungu. Haleluya. Wangapi wamezaliwa na Mungu? Nione mkono namna hii. Wote waliomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana, watoto. Haleluya. Na kama basi ninyi wana ni warithi, maana yake ingia kwenye utawala wa baba yako, ingia kwenye ufalme wake, ingia ukatawale, ingia ukamiliki, ingia maadui zako wasikutese tena, ingia usipungukiwe na kitu chochote, ingia usilalamike kwamba kuna maadui wananitesa, ingia ili Bwana akupiganie, ingia ili wachawi wasiinuke juu yako, ingia magonjwa yasikupate. Haleluya. Piga makelele, sema amen. Ongeza amen. Yaani majira tunayoishi ni majira ya kiunabii. Ni majira mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kutoka, tunatoka sasa. Jangwa halikuachia Wana wa Israeli miaka 40. Waliwahi kupita katika mlima unaitwa Seiri, waliuzunguka pale miaka miaka. Wanajua wanaenda, kumbe hawaendi. Wanazunguka miaka miaka, hawana habari, wanauzunguka mlima mmoja tu. Kuna maisha tumewahi kuishi, unajikuta tu unapoondoka asubuhi nyumbani, unapita barabara hii, unateremkia hii, unakota hii, unarudi jioni na hii. Mwambie mwenzako unajichorea mduara wako. Na kile unachokipitia kwenye hizo njia, unarudi nyumbani hauna kitu umefanya. Hauna. Ukiangalia miaka, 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 unajikuta ulikuwa kijana mtanashati, mrembo, msichana mwenye afya, umependeza. Unaingia katika kipindi cha umri, unajiuliza, mbona jioni?
Na hamna kitu nimefanya. Alafu ukichukua kalamu yako ukaweka karatasi nyeupe mbele, unaweza ukachora njia ulizokuwa unazipita kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima unapoamka nyumbani, unaenda hapa, unaenda hapa, unarudi hapa, unaenda hapa, yaani unajikuta mwaka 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 mwaka. Alafu umefanya nini? Matokeo ya njia uliyoipitia hakuna. Ni huzuni, ni shida, ni njaa, ni magonjwa. Umekuwa ukihangaikia hayo kana kwamba umefungwa usifike kwenye baraka yako, kana kwamba hautatoka tena hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie huu ni mwezi wa Elul. Mpo jamani? Haleluya. Hata Elul mnajua eh? Mwambie mwenzako ni mwezi wa mwisho wa mwaka wa kalenda ya Wayahudi. Sema ni mwisho wa maisha magumu. Haleluya. Sema ni mwisho wa mapito. Ni mahali pa kuachana na umaskini, mahali pa kuachana na jangwa. Haleluya. Sema na mimi amen. Yesu alipovuka Jordan akachukuliwa na Roho, akapelekwa nyikani, akatembea siku 40 bila kula, bila kunywa, akijaribiwa na Ibilisi. Naye alipomaliza zile siku 40 akamshinda Ibilisi, akatoka jangwani, akaingia mjini mahali alipolelewa. Haleluya. Alipoingia hekaluni akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Alitembea mwezi wa Elul wote katika jangwa lako. Alitembea kwenye mwezi wa mapito. Alipomaliza mapito yako, akaenda kule alipolelewa. Haleluya. Na wenyeji wa ule mji walimjua huyu ni mwana wa Mariam, tena wazazi wake na ndugu zake wako hapa hapa. Amezaje kusema yeye ndiye ametiwa mafuta ya Masihi? Wakawa wakali, wakainuka, wakamchukua waende kumtupa kwenye korongo kubwa, lakini alipita katikati yao. Maana kipindi cha wewe kusoteshwa na kuingia jangwani na kuonewa na maadui watakaoinuka kukushika, utapita tu kwenye mikono yao, lakini hawatakuweza lolote, maana tayari umeshavuka miezi ya tabu. Piga kelele, sema miezi ya tabu haitarudi tena kwa mamlaka ya jina Yesu. Kuna watu hawajacheka hata kidogo hapa kuanzia asubuhi. Mgeukie jirani yako mwambie, tangu asubuhi unatembea na huzuni tu. Mwangalie jirani yake mwambie shida ni nini? Mwambie ni madeni. Mwambie mwezi huu ni mwisho. Muulize ni magonjwa. Mwambie mwezi huu ni mwisho. Muulize, je, ni watoto wanakutesa? Mwezi huu ni mwisho. Piga kelele, sema ni mwisho. Jamani, mambo haya hayatendeki bila kuwa na vielelezo vya kibiblia. Kwa hiyo nazungumza na wewe kwenye ulimwengu wa kinabii, kwenye ulimwengu wa kibibilia, kwenye ulimwengu wa Wayahudi wanaoishi. Hata na leo ninapoongea na wewe, maadui wa Israeli wameinuka kinyume na Waisraeli. Kila taifa, kila nchi, watu wa Ulaya, watu wa Asia, watu wa Uarabuni wana vikao, Umoja wa Mataifa. Mwisraeli amekaa tu hivi, anajua huu ni mwezi wenu wa mwisho, nyie ninaenda kumaliza maisha yenu. Yaani wakijaribu anawakokota kwenye eneo, hawataweza inuka tena. Piga kelele, sema haleluya. Yaani Kwenye kipindi hichi Umoja wa Mataifa wamekaa vikao, sijui kipindi hiki vikao zaidi ya 10. Kipindi cha huu mwezi wa Eluli. Waarabu wamekaa vikao sijui vingapi, China na Urusi wamekaa vikao vingapi, wanakajadili kajamaa kamoja kadogo sana, kamekaa katikati ya maadui, kamekaa katikati ya mbwa mwitu wanaotaka kumeza akiwa hai, lakini jamaa anasema mimi sitaangamia, maana Bwana yuko upande wangu, na maadui zangu watakuja kwa njia moja, nao watakimbia mbele yangu kwa njia saba. Kama una sauti sema amen. Sijui kama mpo hapa. Mgeukie jirani yako mwambie, unajua kwamba unaondoka kwenye shida. Sijui kama mnaelewa. Ninazungumza siko katika hali ya mwili hapa. Ninazungumza na wewe niko rohoni. Ninazungumza na wewe katika level nyingine ambayo Bwana anakuona. Usikae tena hapo kwenye eneo la chini. Sasa inuka, beba baraka zako, uende zako, uende nyumbani kwako kwa amani. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie ni nyakati zangu hizi, adui zangu watakimbia pasipo kukimbizwa. Hey! Haleluya! Piga kelele, sema watakimbia wenyewe, wala hawataweza geuka nyuma tena. Israeli ilishawahi kupita kwenye mtikisiko miaka ya Biblia, kipindi fulani cha njaa, mpaka watu waliuza unga wa shairi kibaba sijui kwa shekeli ngapi. Walikuwa hawawezi kupata unga, wanauza mavi ya njiwa. Walikosa unga, waliuza mavi ya njiwa. Yaani mpaka mtu alienda njiwa yaani anaangalia njiwa amedondosha tu hivi, anaweka kikombe. Ilifikia mahali pagumu. Pagumu. Mtumishi wa Mungu nabii mmoja akatokea akamwambia mfalme, wala huna haja kuhangaika, hao Washami hawa waliochoma mashamba yetu, waliotuzunguka kila upande, wamechukua ngano zetu, wamechukua nguo zetu, wamechukua dhahabu zetu, wamechukua fedha zetu, wamechukua kila kilicho cha kwetu, wametuachia mavi ya njiwa tu. Sasa mwisho wao ni leo. Nabii amesoma kalenda, mwezi huu sio mwezi tena wa kuingia kwenye tabu, ni kipindi cha Eluli kumaliza, tuingie kwenye tarumbeta, tuingie kwenye nafasi ya kusamehewa, nafasi ya kula, nafasi ya kuvaa, nafasi ya kuishi vizuri, wala usinyanyaswe na adui tena. Akamsogelea mfalme akamwambia, kuanzia kesho kwenye lango la Samaria patakuwepo na chakula na unga utauzwa kibaba kwa shekeli. Mtu mmoja mpinzani wa Mungu akasema haiwezekani jambo hili kutokea, hata mbingu haziwezi kufunguka zikaachilia hiyo baraka. Na mtumishi wa Mungu nabii akamwambia, kwa kuwa umesema kwa kinywa chako utaona lakini hautakula. Utaona muujiza kwa wengine lakini kwako hautaona cha kuweka mdomoni. Usiku wa manane, haleluya, kalenda inapopiga pa pa, inabadilisha. Mungu akatembelea wakoma, akaweka wazo ndani ya wakoma. Haleluya. Wakoma ni wakataliwa, wakoma hawakubaliki kukaa na watu, wakoma ni walemavu wa ngozi na viungo. Hali yao ilikuwa ni mbaya, hawawezi kukaa na ndugu zao. Wazo likaingizwa kwa wakoma. Mungu mwenyewe akatransfer mawazo yake, mpango, mkakati wa kufanya muujiza ndani ya mtu aliyedharauliwa. Geukia jirani yako mwambie, Mungu anakuja na wewe kukutafuta wewe, akutumie wewe Kuleta muujiza mahali ambapo haiwezekani kabisa. Wakoma wakaingiziwa transmitter, message ikatoka hivi, message ikaingia kwenye akili zao. Kasema, ndugu zetu, tusibaki hapa, twendeni kwa Washami, kule iko chakula. Tukienda kwa ndugu zetu wa Israeli, kule hakuna chakula, tutakufa. Tukibaki hapa tutakufa. Tuinuke tuwaendee hao adui hao, tuwafate hao ambao chakula kiko kwao. Haleluya. Sema amen, amen. Tutembee, tuweke vifua mbele, tuwaendee kwenye hema zao kabla kujapambazuka. Haikosi wakituacha hai tutakula na kushiba, au wakitua sawa, lakini twende. Mwezi wa Luli unaisha huo. Sema amen, amina. Mgeukie jirani yako kwambia, mwambie huyu mwezi unaisha sasa. Haleluya. Naongea na wewe, ni mwezi huu tunaoongea sasa hii mpaka Jumapili mwezi umei. Haleluya. Kwa hiyo ninamaliza huu Aluli na wewe hapa. Nikitoka hapa hakuna atakayekaa hapa kwenye hii nyumba ya Mungu akiwa na madeni nyumbani kwake, akiwa na wagonjwa nyumbani kwake, akiwa na watu ambao hawana kazi nyumbani kwake. Utatoka mwezi huu unaingia mwezi wa matarumbeta, mwezi wa shangwe, mwezi wa utele, mwezi wa utawala, mwezi wa kuteka nyara. Sema amen. Kabisa. Kabisa. Miguu ya wakoma. Kuna wimbo unaitwa Vishindo vya Wakoma. Sijui unaimbaje huo wimbo. Unasemaje? Sasa si mnasema mbona muimbi? Mnasema tu kishindo cha wakoma. Walipoanza kunyanyua miguu yao iliyo katika vidole, ngozi zao za kukanyaga katika udongo nazo zimekatika katika. Kilichotokea, kumbe mpango mkakati wa Mungu ni kutumia nyayo za hawa wakoma ili kutransfer sauti ya magari ya farasi wa Israeli wakiwa pamoja na mafarasi wa majeshi ya nchi jirani kuwasaidia wa Israeli. Kumbe hakuna farasi, ni mguu wa mwanamke aliyeteswa kwa muda mrefu kwa kukataliwa, anaingia kwenye utele wa chakula cha baraka. Mbingu imefunguka kwake, anaenda kuwakanyaga maadui na maadui wanakimbia bila kukimbizwa. Oh, mama, piga kelele, sema haleluya. Sijui kuna binadamu gani anashika hiki kitu hapa, maana Mungu anakiachilia kwako wewe, anakiachilia kwa watoto wako, anakiachilia kwenye ndoa fulani, anakiachilia kwenye biashara mahali wanapokuyumbisha kwenye biashara, hautayumbishwa hapo tena. Wanaoshika mtaji wako wa uchumi haujawahi kupanda, hawatazuia huo mtaji tena. Piga kelele haleluya, haleluya, haleluya. Woo! Hatua zikapelekea sauti kusafirishwa ya magari ya farasi waendao kasi, kama vile majeshi makumi elfu ya makumi elfu ya Israeli wakiwa wamekuja kwa Washami, Washami wakiwa kwenye usingizi. Haleluya. Wamelala, wengine hawajavaa nguo kwa ajili ya joto. Haleluya. Wakaona, wakasikia kelele na vishindo, hawakuagana na ndugu, hawakuamshana.
Aliyeinuka kwenye blanketi alienda mbio hivyo hivyo. Piga kelele, sema hivyo hivyo. Hakungojea mke, hakungojea mtoto, mtoto hakungojea baba, mama hakungojea mtoto. Aliyejua mguu wake unajua kukimbia, aliutumia mguu wake. Na Biblia inasema walipokuwa wakikimbia nguo zilikuwa zinawaanguka. Wow. Mwambie mwenzako nguo zilianza kuondoka ndani ya miili yao. Navuta video, naangalia jamaa hawa walivyokimbia, namna gani suruali inaweza kaondoka na anabaki katika sura gani? Sipati picha. Mwangalie jirani yako, mwambie sipati picha. Mungu we. Unajua hawa jamaa walikimbia, na katika kukimbia sio wote walifika huko wanaenda kwa kujiokoa. Walikufa kwa kukosa pumzi, walikufa kwa kuanguka kwenye mawe, walijipigiza kwenye makorongo. Na wakati huo wakoma wanatembea tu. Jamaa wameshatoka hapa kabla hawajafika kwa Washami. Washami yani ni unaamka unanyanyuka uwafate. Washami wameshaanza mbio. Haleluya. Sasa fikiria, mkoma hajui kukimbia, si ndio? Miguu haina vidole, utawezaje kutembea? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliweka speaker za JBL kwenye masikio ya Washami, kana kwamba speaker za watts 2000 ziko kwenye masikio yao. Nakwambia wazimu unaopata, unapata ukichaa. Hautakaa tena urudie kutafutana na wana wa Mungu. Hautakaa tena uwapige wana wa Mungu. Hautakaa tena ufanye vita na wana wa Mungu. Hautakaa tena upange mipango mibaya kinyume na wana wa Mungu. Mungu aliweka loudspeaker akiwasikilizisha sauti. Ndugu zangu, mimi nimesoma haya vitu kwa kusema haya nayoongea, ninasema kwenye historia na nyakati na majira ya mwezi huu. Halo. Geukia jirani yako mwambie watakimbia pasipo kufukuzwa. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Ninaona furaha kwamba Mungu anaweza kukutumia wewe mnyonge, wewe unayedharauliwa, wewe unayekataliwa, ukaleta muujiza mkubwa hata mataifa wakashangaa, kuna Mungu katika nyumba anayetenda miujiza. Sema na mimi amen, amen. Oh mama, mama, piga kelele, sema amen. Haleluya. Yani viumbe dhaifu, waliochekwa, waliokataliwa, wasiofaa, hawastahili. Halo? Wakaingia katika kambi ya Washami, wakakuta mahema, wakapiga hodi, wenyeji, salamu aleikum hapa. Hakuna anaitikia. Shalomu, hamna anaitikia. Hamjambo jamani wajia, hamna anaitikia. Sema mbona hamna watu? Wakajaribu kuulizana wao kwa wao, hizi nguo zilizokuwa zinatoka zilikuwa watu wanaondoka na nguo zinaanguka au vipi? Wakafata na nguo kuangalia zinapokwenda, wakakuta misururu ya nguo za watu. Huyu amekimbia na blanketi likawa zito, huyu amekimbia na koti ikawa zito, huyu amekimbia na sidiria ikawa zito. Mwambie mwenzako watatembea uchi. Huu ni mwezi wa vituko. Piga kelele, sema mwezi wa vituko. Nitaona vitu mpaka nitashangaa. Sema kwa sauti, nitayaona maajabu ya Mungu na kunitendea miujiza bila mimi kujipigania. Haleluya.
Wakoma wakaambiana, inawezekana wa jamaa kuna baya limewapata. Hawajui wao ndio Mungu amewatuma. Hawajui nguvu za Mungu zilikuwa kwenye miguu yao. Hawajui nyayo zao zilikuwa katika asili ya nyayo za farasi wanaokimbia mbio. Hawakujua. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, utatoka kwa ibada hii, Mungu atafunga ndani ya miguu yako sauti, sauti kama sauti ya farasi, kama sauti ya wapiganaji wa vita, kama sauti ya magari ya kijeshi yatakayotembea katika mji huu. Kila adui alipojificha, aliyoko kwenye mapango atatoka kwenye mapango, aliyejificha kwenye mashimo atatoka kwenye mashimo yao, aliyelala kwenye miti ataondoka ndani ya hiyo miti. Piga kelele, sema hey! Woo! Na ilete sauti hiyo ya alu kwenye nyayo za miguu yako. Vidole vyako ambavyo vinatembea havijui vinaenda kushoto au vinaenda kulia, maana haujui maisha yako, haujui ya kesho, haujui utafanyaje, lakini Bwana anaenda kuweka kitu katika nyayo za watu, kama maandiko yalivyosema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Wacha hiyo nyayo itembee na wewe sasa, ule upako utembee na wewe sasa, yale mafuta yatembee na wewe sasa, ile neema itembee na wewe sasa, kile kibali. Woo! Ningeliweza nikwambie kaandike kwenye mlango wa nyumba yako, huu ni mwisho wa shida. Wakoma wakaambiana, tufanyeje sasa? Inawezekana hawa jamaa wameshaondoka hapa, lakini mbona wameacha fedha? Mbona wameacha dhahabu? Mbona hata nguo hawajabeba? Mbona masanduku ya kila kitu na silaha zao zote wameacha? Kabla ya yote tufanye hivi, tumshukuru Mungu kwanza, tule kwanza chakula, maana walikuwa na njaa. Mwambie mwenzako njaa. Walienda kwenye vifaa vya chakula wakakuta mapoti yamejaa vyakula, walikula na kusaza, wakaanza kusafisha kila chombo. Waliposhiba wakasema, sasa tusikae na huu muujiza wenyewe. Haikosi ndugu zetu kule kuna shida bado. Kwa nini tusiende kuambia hivi, kuna muujiza hapa? Wakoma wakasema twendeni. Haleluya. Kabla ya kujapambazuka, wakaingia kwenye geti la Samaria, wakapiga kelele, Israeli, Israeli, Shema Adonai Elohenu, Adonai Ehad. Wakawaambia Israeli, sikieni Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni mkuu, Bwana Mungu wetu anaweza. Askari wa milango wakaamka, kuna nini? Mbona mnapiga kelele? Kuna nini? Hizi sio saa za ibada. Sema hatuhitaji ibada, tunahitaji kuonyesha Mungu wetu aliyepo ndani yetu ni mshindi. Inukeni, twendeni kwenye kambi ya Washami, wameacha kila kitu, hakuna hata mmoja. Na huu ndio uthibitisho alichokuwa amekimbia akaacha, sisi tumechukua hii, sasa twendeni. Wale askari wa mlango wakapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme akasema hapana, tutume majeshi yetu. Wakakimbia kuelekea pale, wakoma wakiwa wanaenda pamoja na wale askari, wakawaambia angalieni nyara za kila fedha, nyara za dhahabu, nyara za nguo. Hebu fungua Naumu sura ya 3, Naumu sura ya 2. Kitabu cha Naumu Haleluya. Mwenye haki aliyoko hapa aseme amen. Kuna mtu ambaye yuko hapa anafikiri kwamba amesaulika na anajiona hawezi, wala hakuna mtu anaweza akamsaidia. Nahumu sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi: lakini Ninawi tokea zamani amekuwa kama ziwa la maji, ila hata sasa wanakimbia. Simameni, simameni, lakini hapana hata mmoja atazamaye nyuma. Mstari wa 9, chukueni nyara za fedha. Sema amen. Andiko lasema chukueni. Ongeza sauti, chukueni. Okay, Roho Mtakatifu asante maana umetupa vipawa vya kuchukua. Hebu sema asante Roho Mtakatifu. Umenipa nguvu ya kuchukua nyara, nyara, nyara. Jamani, nyara si mnajua? Kuna fedha lakini kuna kitu inaitwa nyara. Nyara maana yake nini? Waswahili wazuri. Ni kwamba umeenda vitani. Amen. Tunaelewana eh? Umeenda kupigana lakini ukawashinda adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipowashinda hawapo, labda wameangamia au wamekimbia. Kwa hiyo wameacha vitu vyote. Vile vitu vyao vinaitwa nyara. Tunaenda sawa eh? Hebu sema nyara. Hebu sema, mwambie mwenzako chukua nyara. Anasema chukua nyara ya fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha. Mwambie mwenzako mwezi wa Eluli huu tunaacha mateso yote, kipindi cha kuchukua nyara, cha kuteka, cha kumiliki. Haleluya. Wenye kusikia ameni nzuri waseme ingine nzuri zaidi. Tumeambiwa tuchukue nyara ya fedha, ya dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha. Fahari ya vyombo vipendezavyo. Maandiko imesema hivyo. Geukia jirani yako mwambie fahari. Mnajua maana ya fahari eh? Waswahili wenzangu. Fahari ni nini wapendwa? Hapa anazungumzia bidhaa ya vitu vyenye mvuto, vyenye asili ya tukikuona nacho au ukiwa nacho unaona fahari. Si sawa sawa? Muulize jirani yako, ni nini tutaona sasa? Fahari gani? Mwambie vyombo vipendezavyo. Si sawa sawa? Haleluya. Nataka nikuulize swali hapa. Tukija nyumbani kwako baada ya mwezi huu, tutakuta vyombo vipendezavyo? Tutakuta kitanda na godoro jipya? Au godoro ni lile la zamani ulipofunga harusi? Kitanda ni kile ulichofungia harusi miaka 35 iliyopita, bado kile kile. Mgeukie jirani yako mwambie, huu mwezi unatakiwa uondoe hivyo vitu. Huu ni mwezi wa kuteka nyara. Piga kelele, sema wanakimbia wenyewe. Hakuna anayesimama, hakuna anayegeuka nyuma. Wanakimbia, hawageuki nyuma. Jamani, ni lugha rahisi inaeleweka. Niko kwenye prophetic season, kwenye msimu wa kinabii.
Kwenye kalenda ya kinabii, ambayo katika hiyo kalenda mimi na wewe leo, haleluya, mimi na wewe leo tumeshikiwa mawe na maadui wamesema huyu ni mzinzi, na Musa amesema tumpige mawe mpaka kufa. Wewe Yesu unasemaje? Mwambie mwenzako, kama ni mwezi umefika, hata wenye mawe watakimbia, hawataonekana hata huyu. Walipoyaleta mashitaka mwezi huu, Yesu akaandika chini. Alipomaliza akainuka akasema, yoyote aliye kati yenu asiye na dhambi au wa kwanza kurusha jiwe. Kisha akainama tena akaandika chini. Kuna jamaa alikuwa amebeba tofali mbili, hili la majipu yasiyoponya, hili lingine la kansa. Alitamani akurushie kansa, akajikuta mikono yake imeng'ang'ania mawe. Halo, haiwezi kuachana na mawe. Tunaelewana eh? Yaani vidole vimekufia ganzi kwenye jiwe. Kukichomoa haichomoki, kurusha hairushiki. Ikabidi waone hapa tutakufa sisi, hakuna aliyeaga. Mwangalie jirani yako, mwambie waliondoka na magonjwa yao, waliondoka na madeni yao na umasikini wao. Walitaka kunirushia, lakini nimempata Masihi kwenye mwezi wa haki, mnyonge anapoinuliwa. Mpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Wangapi wako na mimi hapa? Tunakubaliana sisi ndio wakoma, tutabeba baraka na watatukimbia pasipo kufukuzwa, wataacha kila kitu. Piga kelele, sema wataacha chochote walichonacho, wataondoka kama walivyozaliwa, kama walivyozaliwa, kama walivyo. Hey! Wewe utakimbia, utaacha kila kitu. Ninaliona wingu la huu nabii linaenda kwenye kambi ya Washami. Piga kelele, sema limeshafika. Anasema hivi, amekuwa utupu na ukiwa na uharibifu, hata moyo unayeyuka na magoti yanagongana gongana, viunoni mote mna utungu na nyuso za wote zimekuwa nyeupe kwa hofu. Nimesoma hapo. Geukia jirani yako mwambie nyuso zao zimekuwa nini? Nyeupe. Sasa sijajua nyeupe kwa hofu inakuwaje nyeupe kwa hofu. Hebu mwangalie jirani yako mwambie una hofu gani? Sasa badala kumuuliza, mwangalie tu uso wake. Amekula mchana leo? Mwangalie kama anapitia majaribu, anayo pesa mfukoni? Je, anang'aa? Je, anapendeza usoni? Au anakimbizwa na maadui? Jamani, sikiliza hii sifa hapa. Na mimi naituma kwa wale walio majirani zako wanaotuma wachao, wanatuma bundi, sijui wanatuma, kuna mabundi, kuna nyau. Nyau. Alafu pesa zinapotea ndani. Nyau. Mnagombana nyumbani kila siku. Nyau. Watoto hawafaulu mtihani. Wacha niwe kama Magufuli. Anasema hivi, amekuwa utupu na ukiwa, adui yako huyo, sema amen amen, na uharibifu, hata moyo unayeyuka. Hata moyo wake, yani akikusikia unatajwa mahali, Anahisi kwamba umekuja kummaliza. Moyo unayeyuka. Nakumbuka wakati Waisraeli wawili, Waisraeli hawa wawili hawa waliingia kwenye mji wa Yeriko. Ni Yeriko, sijui Yeriko, yes, I think Yeriko. Hallelujah. Kwenda kupeleleza ile nchi. Walienda 12 mara ya kwanza, wakaharibu mambo. Sasa wakaja hawa wa kabila mbili za Kiisraeli. Wakaenda wakapita kwenye lango. Wenyeji na maaskari wakahisi hizi nyuso, wapelelezi hawa Waisraeli hawa. Wakaanza kutoa taarifa mpaka kwa mfalme. Katika pita pita wakaingia kwenye nyumba ya mwanamke mmoja kahaba anaitwa Rahabu. Haleluya. Rahabu akaona hawa Wayahudi wawili, akaona opportunity, akauona wokovu. Maana yake hakuona ukahaba, aliona kuponywa. Tunaelewana eh? Akaona msamaha. Nikiwapata hawa jamaa wawili, mimi na nyumba yangu tunaokoka. Nikiwapata hawa jamaa hatutaangamia. Akawachukua, akaandaa meza, akawaambia kuleni haraka. Wakiwa mezani anawaambia hivi, mna habari ya nini? Nchi nzima wana habari ya mambo ambayo Mungu ameyatenda kwa kupitia nyinyi. Tangu mlipokuwa Misri mkasafiri, habari zenu ziko kwenye magazeti kurasa ya kwanza. Ndani ya nchi hii, kuanzia mfalme mpaka aliye wa mwisho, hawana nguvu ndani yao. Na wamejua mmeingia hapa, kwa hakika wanajua Mungu amewapa nchi hii. Rahabu akawaambia, malizeni chakula, msiogope, hapa mimi na nyinyi, nyie na mimi, hatuachani. Waisraeli wakala wanapenda chapati. Waisraeli, muulize mwenzako, unapikaga chapati nyumbani? Mwambie kama unakulaga chapati una asili ya Kiyahudi. Wakala chapati, wakala mboga mboga, wakala divai, wakamaliza, alafu wakasikia kung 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 kung. Rahabu, na fungua. Fungua sanini kwa nyumbani kwangu hapa? Fungua, kuna watu wameingia humo ndani. Akawachukua, akawaficha kwenye dari, akaambia tulieni hapa, msiogope. Mimi na nyie, nyie na mimi, Mungu wenu ni Mungu wangu, na Mungu wako anayeokoa na kuwapa nchi. Nataka mimi na watu wa nyumbani kwangu tuokolewe. Wakatulia Waisraeli, wakasikia wako wapi wapelelezi wale? Umewaficha wapi? Wakasema mimi jamani, mimi nimewaficha watu gani? Hebu niangalieni nyumba yangu ilivyo ndogo, nitawaficha wapi? Wakaangalia angalia, wakaangalia kwenye dari. Hamna mtu hapa. Mbona tumepewa habari waliingia hapa? Jamani, mimi sijaona mpelelezi. Wakaondoka. Rahabu akawateremsha, akawaambia sasa sikilizeni, nina ndugu na baba, nina mama, nina dada, nina shangazi, nina ndugu zangu, tumezaliwa nao. Najua mnarudi hapa na hakuna kitu kitakachosalia. Nchi mmepewa, mniapie, nimewatendea mema hivi na nyinyi mkanitendee mema kwa Mungu wenu. Wale jamaa wawili wameshashiba, si wamekula chapati? Mwambie mwenzako, si wameshakula? Kwani mtu akishakula, hata Yesu mwenyewe anasema mkiingia nyumba yeyote mule kwanza, msiulize ulize, kuleni kwanza vya kwao, baada ya kula ulizeni wagonjwa. Ni Yesu anasema ulizeni, usiende kwenye nyumba ukaanza kuombea wagonjwa kabla hujala. Nyie mnaongoja ngojea maombi na Coca-Cola mjaweka mezani, na angalau hata kinyango cha ng'ombe, cha mbuzi, cha kondoo weka hapo ili nabii asikie kusema kitu.
Wale jamaa wakasema, sikiliza, sikiliza Rahabu, tunakushauri walete ndugu zako wote ndani ya nyumba hii, walete hapa. Alafu sisi ninawaambia hiyo kitu ni mwezi huu, ni mwezi huu, maana ndio wanaenda kuingia kuichukua nchi, kuitamalaki. Haleluya, sema amen, amen. Walete wote, waambie waachane na vitu vingine, waje hapa. Baba, ndugu, jamaa wakaitwa kama wanafanywa karamu na Rahabu. Njooni jamani, mimi na sherehe. Shangazi njoo, mjomba njoo, mama mdogo njoo, mjomba. Wakaja waliokataa. Si ajabu akawaandalia chakula, akachukua ufunguo, akafunga nyumba, alafu akatupa ufunguo mbali. Akawaambia hivi, mimi hapa nimewapokea wale Wayahudi, wale wapelelezi. Wameingia hapa, wamekula hapa. Na niliwaficha walipokuwa wanatakiwa wakamatwe. Na ninyi mnaelewa kabisa bila upinzani, Mungu wao ana nguvu kuliko Mungu wetu. Atakachoamua Mungu wao kufanya hakuna anayeweza zuia. Na ninyi mnajua, na mavyombo vya habari vinatangaza, mfalme na majeshi wameyeyuka, hawana nguvu. Hawa jamaa wanakuja, waliniapia niwalete ndani ya hii nyumba, na hii nyumba wakanipa kitambaa chekundu kama kamba, nikaambiwa nifunge kwenye dirisha hii, nami nimeifunga hii alama kuwa agano la ukombozi. Msiondoke hapa ndani. Na hata kama mtu anataka kuondoka, mlango wa kuondoka nimefunga. Halo? Mwangalie mwenzako, Mungu anapofanya kazi anatumia mwanamke wa ajabu ajabu, mwanamume wa ajabu ajabu. Yaani linalodharauliwa sana ndio linaweza likasababisha jambo kubwa likatokea. Na mimi sikuangalia wewe kama mtu wa kawaida, na kuangalia jinsi Mungu anavyosema hawezi, waliokudharau hawatakudharau tena. Sema amen, amen. Kwa hiyo kilichotokea, nchi ikaporomoka, sijui ni tetemeko, sikumbuki ilikuwa ni tetemeko. Nchi imefungwa, Biblia inasema hakuna mtu kuingia wala kutoka kwa ajili ya wana wa Israeli, hofu imewapata. Kwa hiyo milango imefungwa na askari wanatembea juu ya ukuta kupatrol. Waisraeli wanakuja. Wacha nikwambie, kwani Mungu huyu si ndio huyu tunayemsema leo? Si ndio yeye anasema yeye yule jana, leo na hata milele? Si ndio yeye anayesema anakaye niamini hata tayarika? Si ndio yeye anasema sitakuacha wala sitakupungukia? Hebu mshangilie huyo Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Tunaenda sawa sawa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema hawana kitu. Ni wakiwa, wameingiliwa na uharibifu. Mioyo yao imenyauka, imeyeyuka, na magoti yao yanagongana gongana. Viunoni mwao mna uchungu, na nyuso zao zote zimekuwa nyeupe kwa hofu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mwanamke, Yesu akainuka akamwangalia mwanamke kwa kusmile. Mwanamke, vipi? Salama. Washitaki wako wako wapi? Akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaangalia nyuma. Mwambie mwenzako hakuona hata mmoja. Sasa unajua kwa nini hajaona? Ni wale jamaa walipewa nguvu ya miguu. Ngoja nikwambie, walipewa nguvu ya nini? Namna ya kukimbia. Lakini mikono imekufa.
Na nafikiri walipeleka hiyo mikono yao kwa wakuu wao, mtusaidie mtoe hii mawe mkononi. Kwani imeshikanaje hiyo mawe? Tumekutana na Yesu na mwanamke mmoja, tukampeleka kwa Yesu. Wakaanza kuhadisiana. Mwambie mwenzako watahadisiana. Watatoa story nyumbani mwao. Watasema kabisa hili tatizo tulikuwa tumelikusudia liende kwa fulani, sasa limening'ang'ania, haliachani na mikono yangu, ndo linanimaliza. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hivi unafikiri Mungu aliwaachia tu waende kwa uhuru? Kwa uhuru tu, Mungu ni wa uhuru, uhuru tu. Yaani mchawi wako aende kwa raha, akiimba nyimbo zake za kichawi. Achiliwe tu. Mwambie mwenzako adui yako akikomolewa, anakomolewa kweli kweli. Anafanywa kuwa mtupu, ukiwa, uharibifu, moyo kuyeyuka na magoti kugongana gongana, na viuno vyao vina utupu. Sasa sijui vina utupu kwani walikuwa wamefunga irizi? Munisaidie. Mbona mimi sielewi? Au viuno ni nguvu, wanafungaga silaha, si ndio? Na nyuso zao zimekuwa nyeupe kwa hofu. Siku moja nikakutana na mtu mmoja barabarani, mtu mzima tu amekaa barabarani, haendi mbele haendi nyuma. Nikasikia kumhurumia tu. Baba salama, ananiangalia tu. Mzee salama, ananiangalia tu. Nilipomwambia twende tukanywe chai, akasema asante. Akasema, kuna mtu anabanwa na njaa. Kwa hiyo nikaacha gari langu, tukatembea kwa miguu, tukapata mahali pa chai. Akanambia ninayoyapitia yananifanya kama nataka kuchanganyikiwa. Sijui hata hapa nilipo ni wapi, na nyumbani kwangu sijui ni wapi. Hajui kabisa, kapoteza ramani. Nikakaa naye, tukala naye, nikamwombea. Nikamwambia sasa unaitwa nani? Akaniambia sikumbuki jina langu. Yaani kuna watu unasaulishwa mpaka jina. Muulize jirani yako unaitwa nani? Yaani jina. Umeitwa miaka zaidi ya 50. Maana yule baba alikuwa anavuka miaka 50 na zaidi ya miaka 50 unaitwa John, unaitwa Ramadhani, unaitwa nani, unasahau. Nyumba yako uliyojenga unaisahau. Watoto wako hujui wako wapi, unasahau. Kuna mashetani mengine wanakurushia mpaka huwezi kujua watoto wako ni nani tena. Hujui tena mke wako ni nani. Hujui pesa ni inapatikanaga wapi. Hujui kabisa. Yani unauliza hao watu wanafanikiwa wanapataga wapi? Maana wewe kabisa hujui zinapopatikana. Unapigwa bumbuazi. Unaondolewa uwezo wa kuyaona mambo na kuyaelewa. Baada ya maombi mimi na yeye, akanambia mimi ni mtu wa Iringa. Umefikaje huko? Anasema sijui. Unafanyaga kazi gani? Akasema nafanyaga kazi tu ya biashara ndogo ndogo za mbao. Sema unaendaga kuabudu? Akasema siendagi kanisani. Nikamwambia sasa kuanzia leo unaenda kanisani. Ninakupeleka kwenye stendi ya basi na kulipia tiketi uondoke. Akasema nitashukuru. Kwani hapa ni wapi? Nikamwambia hapa ni Arusha. Hapa ni Arusha. Unaweza ukajikuta wewe umekaa hapa, mnanisikiliza? Watoto wako hawajui mwalimu anafundisha darasani kabisa.
Na anaenda kila siku na anawahi kila siku na madaftari ana. Akiletewa mtihani mpaka mwalimu anamleta masikio anamfanya hivi mpaka amekuwa kama popo sasa. Anaambia sasa hata ukimpiga anakwambia nimejitahidi. Wengine wenu hapa mlishawahi kupata hizo zero. Unaangalia mtihani hivi uelewi unaanza A au B. Wacha nikwambie hivi. Haleluya. Kila alichokikusudia adui yako kinarudi kumtesa yeye mwenyewe. Kila alichokipanda atakivuna yeye mwenyewe. Kama alipanda ugonjwa, ninauhamisha kwa jina la Yesu. Ninaurudisha ulipotoka. Aliyekunyima usingizi hata lala tena kwa jina la Yesu. Aliyekuondolea mapato mkononi, leo yeye naye atatafuta, wala hatajua mapato yanakaa wapi, hatajua shilingi inatokea wapi, hatajua. Kwa jina la Yesu sema amen. Woo! Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wanaanza kulia saa hii, hata kabla sijaondoka hapa. Mwambie mwenzako hapa kuchi, itakuwepo historia. Adui yangu atatoa machozi, sio ya kuteremka, ya kuruka hivi. Ushaionaga machozi yanaruka hivi? Mpaka dokta atamuuliza, hii machozi yako mbona inatoka nje kwa kuruka hivi? Na yeye atamjibu tu, kuna Abshalom ametangaza machozi yangu yaruke hivi. Huu mwezi wa Elul huu mwezi huu Mungu ametupa huu. Jangwani, mapito magumu, maisha ya kuchekwa, maisha ya kudharauliwa, kukosa mtaji, kutokuolewa. Yaani wewe kila mwanamume akikufuata ni mume wa mtu. Yaani hakuna wanakwaya wazuri wako hapa hawakuoni, wewe mwenyewe huwaoni. Nimekutana na wanawake wamefika miaka 45, 50, amejiombea, katoa na sadaka ya ukombozi, amejitamkia lazima niolewe. Kila mwanamume akimwangalia hivi, na ni msichana, anafikiri anamwona mama mzee, mpaka umezeeka, mpaka unazeeka. Nikamwambia nyakati za maisha hayo yameandikwa kwenye kalenda ya Kiyahudi, hayaruhusiwi kutembea na wewe. Mwezi ukiisha wa kalenda ya Kiyahudi, hautakuwa umefichwa sura yako, hautakuwa uonekani. Sasa utapatikana. Yule Mungu aliyekuwekea atakutafuta. Piga kelele, sema amen, amen. Sitamsahau huyo mama pale Arusha ambaye ni wa kabila la Wairaq. Alikuwa amechanja uso, zile alama za mistari, na wanachanja kubwa kabisa zionekane kwa mbali. Hawaiki hata kidogo, wafiche fiche. Kubwa kabisa, ni kisu kinakata. Alafu inakata mbili huku, inakata mbili huku. Alafu sasa wale wa kabila ile wa Iraq ni weupe. Wanakuwa ni warembo, lakini ikishakata hivi, nasema hapa tayari nimeshakosea. Angekuwa sio hizi alama ningeoa. Sasa amekaa kanisani mpaka amefika mahali amekata tamaa. Ameokoka. Nilipopiga injili akanisikiliza, na alishamwambia mchungaji wake, mimi naomba sasa niwe sister. Naona Mungu ameniandalia niwe sister wa kanisa, mtawa, nisiolewe tena, maana sasa umri umeshafika, siwezi olewa tena. Baada ya kusikiliza injili ninayohubiri hii, haleluya, Wiki iliyofuata akapita mgeni mmoja wa serikali mkubwa tu wa Afrika Mashariki, akapitia hapo kwenye hiyo kanisa na akajitambulisha na yeye ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji akafurahi, maana amekuja na gari ya serikali ina namba za kibalozi. Na sisi wachungaji tunaangaliaga ramani pia. Tukikuja umekuja vizuri tunakupenda. Wachungaji tunaina huko mjini. Usifanye mchezo huko mjini. Ukija kwa mguu utasalimiwa wiki ijayo. Kwa yule bwana alipokuja na zile gari ikaonekana huyu bwana huyu mzee, habari gani, karibu bwana. Tunajipendekezaga. Na sio mbaya. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe una nini tujipendekeze. Kwa hiyo huko mjini huko ni balaa kabisa. Sijajua huko. Akapewa madhabahu. Akihubiri, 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 anaona ile alama. Roho inagonga Mungu, kwa nini namuona yule dada, ni Mungu ameniletea nini? Anahubiri, anasema leo ni siku ya muujiza wako. Kumbe ni yeye anasema muujiza wangu leo. Kajitabiria madhabahuni. Kateremka tu kwenda kukaa na wachungaji, anamuuliza mchungaji, samahani pastor, yule mwanamke pale nimemuona yule mweupe pale na alama hizi zimekaa, ameolewa? Anaambia hapana, hajaolewa. Mwambie sasa kuanzia leo asiombe tena. Nikiwa madhabahuni Mungu ameongea na mimi. Na dada naye anasema Mungu, huu ni mwezi wangu wa kutoka. Connection ikatokea, harusi ikatangazwa. Nikakutana siku moja anaendesha gari, ameshika simu mbili. Unajua tabia ya kushika simu mbili ilishawahi kutokeaga eh? Siku hizi sijui imeendaga wapi. Mtu ananunua simu mbili, simu tatu. Yaani unajua huyu jamaa anayo hela. Sasa hivi watu watembei tena na simu mbili. Moja tu, naweka laini zako humo ndani, inatosha. Basi anatembea na simu zake. Mchungaji, ujambo. Anaongea sasa hivi utajua huyu ni mheshimiwa fulani. Zamani alianza kuongea ovyo ovyo, sasa hivi anaongea kwa mapozi. Habari mchungaji. Anayo gari, yuko kwenye nyumba kubwa ya nchi ya serikali. Na mimi naamini hivi, time is now, wakati umefika sasa. Majira ya muujiza, majira ya uponyaji, majira ya watoto kutolewa mahali walipo, majira ya kazi ya biashara unayofanya inaenda kuinuka. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Huu ni mwezi wa Aluli Bwana. Mungu anafanya matengenezo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninawaachilia wote walionisema vibaya, na wasamehe kabisa, na mimi naomba unisamehe. Sitaki kutembea moyo wangu ukiwa umeinama kwa sababu ya maneno ya watu wanayoninenea, wanayonitengenezea, wasionitakia mema. Wote nimewaachilia. Huu ni mwezi wangu, sitaki kubeba watu moyoni. Kwa jina la Yesu Kristo, napokea upya, napokea nuru, napokea upenyo, napokea njia iliyonyoka wala haina makwazo. Damu yako Yesu initakase sasa, nitakase sasa, nisafishe sasa, niondolee kila takataka, kila uchafu, kila mawazo mabaya, maneno mabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Masia. Fungua tu kinywa, asante Yesu. Sintaonewa tena, sintacheleweshwa, sintapotezewa wakati, katika jina la Yesu. Kila shimo lililochimbwa mbele yangu Nalifukia sasa kila mtego uliowekwa mbele yangu, ninauharibu mtego huo. Kila mshale uliorushwa ninaurudisha ulipotoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu una wewe na uweza na mamlaka na nguvu ndani yangu sasa na hata milele. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wamebarikiwa? Nione mkono juu namna hii. Mimi mwenyewe ninabarikiwa. Mimi mwenyewe naona kuinuka. Hata mimi mhubiri ninaona njia iliyonyooka mbele yangu. Hata mimi mhubiri naona kiwango kingine kinatokea cha kiroho. Oh, haleluya, haleluya. Hata na mimi ninaona malaika wananizunguka. Haleluya. Woo! Geukia jirani yako mwambie iwe na wewe kwako. Mwambie uone malaika wanakuzunguka pande zote. Amen. Tunaenda kutoa matoleo yetu ya sadaka ya kawaida, na wakati tunapokwenda kutoa